Dozen Selection.
Mwaka 2018 umekuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
Mwaka 2018 kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ulikuwa ni mwaka mzuri, lakini pia ulikuwa ni mwaka mgumu kwa sababu ulikuwa ni mwaka ambao uko busy sana. So ulikuwa ni mwaka mgumu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumevuka, basi kila kitu kilienda poa.
Sawa, 2018 kitu gani ambacho ulishindwa kukibadilisha lakini 2019 unahitaji kukibadilisha ama umeanza kukibadilisha?
Kitu ambacho 2018 2019 naweza kukibadilisha, nadhani kwanza kabisa katika utoaji kazi. Unajua mwaka 2018 kidogo mwanzoni nilikuwa na delay sana utoaji kazi, nilikuwa nachukua hadi miezi mitatu, miezi miwili. Lakini 2019 niwatoe wasiwasi mashabiki wangu, utakuwa ni mwaka wa kuachia sana kazi. Pia hata uendaji studio, mwaka jana nilikuwa sometime nakuwa mvivu kidogo, lakini mwaka huu kidogo mpaka hapa ni mwezi wa kwanza, lakini speed ya uendaji hata studio imekuwa ni kubwa. So wategemee ngoma nyingi kutoka kwangu, na pia kitu ambacho nimefanikiwa kukibadilisha ni uendaji studio na utoaji kazi pia. Mwaka huu utakuwa tofauti kidogo.
Sawa, 2018 mwishoni umeachia kazi kadhaa ambazo zilikuwa na utofauti ndani yake. Ulizingatia nini hasa kwenye swala zima la video na nini? Kuna video moja nimeona mule ndani upo naibu waziri wa sanaa na utamaduni na michezo na vitu kama hivyo. Ile video kuwepo, ile clip kuwepo kwenye video yako haijakuletea matatizo yote, haijakucheki labda namna gani, though ameongea kishabiki kama ni mshabiki wako.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu video baada ya kuitoa imepokelewa vizuri. Inaitwa Sinaga Swaga Part 3. Yeah. Na baada ya kuitoa hakuna kitu chochote kibaya zaidi ya kupenda. Pia hata mheshimiwa alinipigia simu na alipenda kwa kile alichokiona. So kila kitu kilienda poa. Kila kilichokuwepo nadhani kilistahili kuwepo. So ilikuwa ni kama wimbo, lakini ulikuwa kama documentary pia, kwa sababu ni story ambayo imehusiana na situation ambazo nimepitia mpaka hapa nilipokuwepo. So hata madam mwenyewe baada ya kuona ile clip pale mwanzo alinipigia simu. Ambia nimeona bwana, hongera, kazi nzuri nini nini. So that's it.
Recently umetoa ngoma ambayo umemshirikisha Dela ambaye alishia kufanya kazi na AY. Ni mwanadada ambaye inasemekana kumpata ni vigumu sana. Weli, kulikuwa kuna ugumu gani kumpata na kufanya naye kazi?
Kwanza kabisa nilikutana naye Nairobi, nilikuwa Kenya, nimeenda katika harakati zangu hizi za muziki, nikakutana naye, alikuja hadi hotelini akanichukua, akanitembeza kidogo kwenye mall zao, akanipeleka studio. Ndo tukabahatika kuufanya ule wimbo. Lakini ni mtu poa, ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa moyo mmoja. By the way, watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini kwenye video hawajamuona. Ni kutokana tu na ni mtu ambaye amekuwa busy sana. Unajua Dela ni mtu ambaye anasafiri sana, hata Kenya penyewe hakai mara kwa mara. Hapa penyewe tunaongea na yeye yuko sui Norway, yuko sui wapi nchi za watu huko. So kiukweli ni mtu poa na ninapenda alichokifanya katika wimbo wangu wa kipekee.
Kwenye kufanya collab na mtu huo una target nini? Kuwin mashabiki wake, ku win market ya sehemu fulani ama ni aje? Then nije kwenye swali lenyewe kabisa.
Kwanza kabisa kubadilishana mashabiki, na pia mimi naangaliaga katika ubora pia wa kazi, kwa sababu unapofanya kazi na mtu bora lazima utapata kazi bora. So na target kupata kazi bora na pia kubadilishana mashabiki na mtu, na ndio iko hivyo. Naamini pia kwa watu wengi kupata connection tofauti tofauti, kwa sababu unapofanya kuna mashabiki wake, kuna wadau wake pia wataona, so na wewe tayari wanakuwa washakupa.
Mpaka sasa hivi sasa umepata connection ngapi according to collaboration ulizofanya, labda kazi kadhaa ulizofanya, ulizoshirikishwa, ulizoshirikisha?
Na collaboration nyingi sana, especially wa Kenya, kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana nilianza na Khaligraph Jones, tulipiga naye shots. Pia nimemaliza na Dela kwa mwaka jana huo huo, lakini kuna collab nyingi ambazo nimefanya na Kenya kama tatu hivi ambazo pia bado hazijatoka na watu tofauti tofauti. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni hatua nyingine pia, kwa sababu Wakenya wengi ambao na nimeweza kufanya nao Baadhi yao nilikuwa nawatazama tu kwenye TV, bwana fulani katoa ngoma kipindi hicho niko Mwanza, unajua zile. Sasa imefika stage mpaka naweza kufanya nayo kazi, basi kwangu mimi ni kitu kikubwa na ni hatua nyingine pia ambayo binafsi nakuwa naona kama nimesogea.
YoungKiller anafeli wapi?
YoungKiller anapofeli, mimi sifeli sehemu yoyote babu. Sifeli sehemu yoyote, niko poa.
Mwaka jana kuna sehemu nilikuona na mimi niliongea na wewe, ukaniambia kwamba kuna mixtape, kuna album inakuja na tulitarajia tutaiona mwaka 2018, lakini imekuwa kimya, hatujaona mixtape, hatujaona album. What's popping?
Ujue mwaka jana ni mwaka ambao ulikuwa busy sana. Mwaka jana ilikuwa busy sana hasa kila nilikuwa nikijaribu kuweka setting zangu nitafanyaje mpaka nifanikishe hilo jambo ambalo nimewaahidi wa Tanzania, lakini ilishindikana kutokana mwanzo nilikuwa tuliingia katika management kama mnakumbuka. After there mkataba ukawa umemalizika. Kuna vitu vingi ambavyo katika binafsi yangu havikwenda sawa, so vilinipelekea sasa kuanza kurecover mapengo mengi ambayo nilikuwa kipindi niko katika management sijafanya. So ikawa ni keep busy, yani nikawa nimejipa majukumu mengine tena. Sasa yale majukumu ya utoaji kazi ya utoaji album ikawa tena ni changamoto. So by the way, mwaka 2019 nadhani ndo utakuwa mwaka ambao nitaenda kuweka historia hiyo, nitatoa album yangu na nitatoa mixtape na mpango wa kutoa album mbili inshallah, Mwenyezi Mungu akitia heri. Na mpaka sasa hizi niko speed kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo. Nimekuwa mtu wa kwenda studio sana sasa hizi, nimekuwa mtu wa kufanya kazi nyingi nzuri, collaboration za kutosha. So I think mwaka huu ataweza kupata kile ambacho wanakihitaji.
Title ya album zako ya kwanza inaitwaje, ya pili inaitwaje, mixtape inaitwaje pia?
Ni mapema sana kwa kuwajuza hilo, lakini majina ya mixtape, album yote yako tayari.
Kutokana na miziki yako ama na maisha yako ama na vitu ambavyo viko katika muziki wako ama yanatokana na vitu vingine tofauti kabisa?
Ni majina tu kama majina mengine, yanatokana na nyimbo. Yeah. Sana sana yanatokana na nyimbo.
Kama Sinaga Swaga album, manake tayari
Swaga ile ina mixtape yake. Yeah, ile ina mixtape na ndio maana umeona ina 1, Sinaga Swaga 1, Sinaga Swaga 2, Sinaga Swaga 3. Ile ina mixtape ambayo zipo 10. Yeah, so hizo watazipata zikiwa katika mixtape.
ambayo inatoka lini labda?
I think nafikiria mpaka kuja kufika tarehe 13 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni birthday yangu, wanaweza wakawa nayo tayari.
Na album labda?
Album tuko katika mikakati ya kufanya katika ukubwa wake, katika ubora wake, kwa sababu kuna collaboration ambazo nimefanya pia katika album. Nilikuwa nataka nitapotoa album ziwe tayari zina video. So yeah, watu wasisikie before kuona video. So album kidogo yenyewe itasogea mbele kidogo hapo kwenye mwezi wa 6 7 I think.
Kabla ya kupokea album, kabla ya kupokea mixtape, kitu gani kikubwa kinakuja kutoka kwa YoungKiller? Maana nasikia tu mimi, labda nasikia washikaji wanaongea na nini, there is something big going on coming up na vitu kama hivyo. What's popping?
Vitu vingi vinakuja, vingi vikubwa na vingi ni exclusive. Bado ni mapema sana kwa kuviongea lakini wategemee vitu vizuri vingi vinakuja. Yeah.
Baada ya kuachana na mtu wako wa karibu, naweza nikasema hivyo, umekuwa YoungKiller ambaye husomeki, hatumuoni shemeji yetu. Unajua though ni maisha yako, lakini mara kwanza tulikuwa tukikuona ukiwa ukimtambulisha ama ukisema bana fulani fulani, na ukiwa proud. Imekuchukua muda gani kuwa peke yako, ama lini tutarajie kumuona YoungKiller akiwa kama yule YoungKiller kuwa proud na mwanamke wake?
Ujue kila kitu kina wakati, kila kitu kinakujaga kwa mipango ya Mwenyezi Mungu na kila kitu huwa kina muda wake. Ule ulikuwa muda ule, but right now bado niko najitafuta. Tegemeeni anytime mtamuona mpenzi wangu, tegemeeni siku yoyote ambayo itakuwa tutakuwa blessed, Mwenyezi Mungu atatubariki, basi nitaonyesha bwana wanangu, ndo shemeji yenu. Lakini right now nipo kikazi zaidi kwa sasa hivi.
Haujawahi kukutana naye labda shemeji yetu wanamuita ex ama unamuita ex inavyosemekana hivyo ama inavyoonekana hivyo, na ni title ambayo inakuwepo X X X.
Mara mwisho kuongea naye labda isha kutafuta peacefully tu nicely kwamba bana mambo vipi, uko poa, uko shwari, uko shwari bana, ni aje umekutana naye bana, uko fresh, uko fresh. Ushakutana naye baada ya mitikasi yote kupita?
Yeah, tunawasiliana mara kwa mara. Mara nyingi sana tunawasiliana. I think hata mara ya mwisho ilikuwa jana nafikiri.
Anakuambia nini kuhusiana na kazi zako sa out of mahusiano na vitu vingine?
Yeah, kazi zangu, na ndio maana unaona hata clip yake pia nishai kuposti. So ujue mi ninapoachana na mwanamke siachani kwa ugomvi. Hatukuachana kwa ugomvi. Yeah, ni katika harakati tu kwa sababu time ilikuwa imefika, basi ilikuwa imefika kwa mipango ya Mwenyezi Mungu pia. So hatukuachana kwa ugomvi ikapelekea sasa mpaka eti tushindwe kuwasiliana, tusipigane simu. Sijawahi kuwa na uadui huo katika maisha yangu. Yeah.
Inasemekana ni moja kati ya watu ambao walikushauri hadi kubadilisha dini.
Hapana, sio kweli. Mimi nimezaliwa Muislamu kabisa. Sijawahi badilisha dini. Nilizaliwa Muislamu kama unavyoniona. Nikabadilisha dini? Hapana. Sikubadilisha dini, sio hivyo. Nimezaliwa Muislamu kabisa.
Itokea amepatikana mwanamke na amekupenda na umempenda, unaweza kuthubutu kubadilisha dini kama amekushawishi?
Naweza nikaambia tuendelee na imani yake na mimi nikaendelea na imani yangu, ila mapenzi yaendelee kuwepo pale pale. Lakini mimi kubadilisha kiukweli dini, sidhani, kwa sababu mimi ni ustadhi kabisa.
Sawa, waambie Watanzania, waambie wana Dozen Selection cha mwisho. Hey, leo Ijumaa mzee, umevaa kanzu na nini, toka asubuhi tunazungumza, wewe sema unaingia masjidi unatoka na nini. Umesali masjidi gani mzee?
Nimesali Kinondoni. Yeah, Kinondoni hapa karibia na Manyanya kuna msikiti huko mkono wa kushoto, ndo niliposalia pale. Kwa sababu mara nyingi huwa nasali posta, lakini kutokana leo nimechelewa kidogo kuamka na time ya kusali ilikuwa imeshafika. So nikaangalia msikiti ambao uko around ambao naweza nikaenda kujumuika na Waislamu wenzangu. Nikawa nimefika pale Kinondoni nikajumuika na wenzangu tukasali. Na Mwenyezi Mungu atia heri, ndo kama unavyoona baraka tele.
Kitu gani kinakukera kwenye muziki?
Kinachonikera kwenye muziki? Kinachonikera kwenye muziki? Mimi naona vyote sawa mshikaji wangu.
Young rappers wanakwama wapi ama wanafeli wapi? Wasanii ambao wanachana, wana rap, wana hip hop, upcoming, wanafeli wapi?
Hawafeli sehemu yoyote, but nahisi tu wanahitaji kusapotiwa zaidi ili waweze kufika mbali zaidi, lakini sehemu hakuna mtu sehemu yoyote anaokwama kama akisapotiwa. Mtu yoyote hata akiwa aje akisapotiwa anaenda. So sitaki kuamini kama kuna sehemu mtu anakwama.
Sawa, mwambie Mtanzania kupitia Dozen Selection sasa hivi mwaka huu kuna vitu gani vinakuja, tuambie, tuahidi watu ambao tunakutazama sasa hivi kupitia Dozen Selection. Cha mwisho.
Kwanza kabisa nawashukuru sana Tanzania kwa support yenu. Kiukweli mmekuwa ni watu ambao mlikuwa bega kwa bega na mimi toka mwaka 2012 mpaka mwaka huu. Sasa ni miaka karibia 7. Mmeendelea kunisupport kijana wenu. Kiukweli mapambano ni mazito. Ya, mapambano ni mazito na ni makubwa, so nahitaji support yenu. Muendelee kunisupport kijana wenu kwa sababu katika miaka ambayo sitoweza kuangusha ni mwaka huu 2019. Kwa hiyo wanisapoti vizuri na naamini kabisa wataenjoy katika miaka yote ambayo imefanya muziki, mwaka huu ndo wataenjoy vizuri zaidi. So pia wasisahau kumwomba Mwenyezi Mungu wao, kwa sababu hakuna aliyemtumaini Mwenyezi Mungu ameishia pabaya. Mwisho wa mtu wa Mungu siku zote huwa ni mwema. So hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.